Zumaridi anasema kwamba mbinguni hajaenda mara moja. Umetafakari nini hapo?
Kama ameenda akatumia usafiri gani na Mungu kama amemkuta wapi, wameongea lugha gani, ndio cha msingi. Anasema kaenda kuongea na Mungu mbinguni, hivyo alivyo hivyo. Wewe unafahamu mchezo rafiki yangu? Uende kuongea na Mungu mbinguni, Mungu. Na Mungu wenyewe amemkuta kwenye umbo gani? Amemuona kwa macho. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Hata Musa alimuona mgongoni. Wanasema ameona mgongo wake. Wewe wa leo hii, wale amewachagua mwenyewe Mungu kina Musa. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Ukifutika kwa watu unapiga kiki ya kiroho. Jamani, bwana we. Haya mambo mengine. Kwa hiyo kama mtu anasema kaenda kuona na Mungu, Mungu wako wengi huyo. Mungu sio kila mtu ana Mungu wake. Nawezi kukataza huyo. Kila mtu ana Mungu wake ujue. Sasa sijajua Mungu gani ujue aliyekwenda kuongea naye. Huwezi kukataa ujue, hajaweka tafsiri ni Mungu gani ujue. Kwa hiyo kuna miungu mingi. Inawezekana kaenda kuongea na Mungu. Mungu gani sasa?
Anasema kwamba mbinguni kuzuri sana.
Kuzuri wapi sasa? Wapi kuzuri ndio wapi? Kuna magorofa bwana we. Ndugu yangu, haya mambo mengine ujue, mambo mengine ya kutulia tu, kurudi kwenye neno. Neno linasemaje? Yesu alisema atarudi mara ya pili kuja kutuchukua. Atarudi. Yeye mwenyewe ujue. Hajasema kuna watu watawahi kuja kwanza tuonane nao, kutuonge nao, tupange nao kikao cha bajeti.
Hakusema.
Hajasema, Bible hajasema hivyo. Kuna watu watawahi waje tuzungumze nao kikao cha bajeti ya nini sio? Au kikao cha nini? Na kweli rafiki yangu, hata mimi hapa nikisema nipite huko mtaani niseme naibu waziri, watu wote watashangaa. Wewe naibu waziri kweli? Hivi nilivyo naibu waziri ujue. Hapo naomba hela yako, sadaka yako naibu waziri bwana. Sio mchezo bwana. Yesu aliporudi mara ya pili hata kumgusa walikataa, alipofufuka watu waliogopa kumgusa namna ya mng'ao wake.